Ni Januari 16, zikiwa zimesalia siku mbili kuelekea mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM ambao unatarajiwa kufanyika katika ukumbi wa mikutano wa Jakaya Kikwete ambao uko pale jijini Dodoma. Lakini mimi niko hapa stendi ya Magufuli, kwa maana kwamba stendi ya SGR, na hii ni sehemu ambayo tunaenda kushuhudia siku ya leo wajumbe takriban 600 wa Chama cha Mapinduzi wanasafirishwa na treni hii ya umeme kutoka hapa Dar es Salaam mpaka Dodoma. Kubwa zaidi ni kwenda kushiriki mkutano huo ambao utaenda kuwa na matukio kadha wa kadha. Lakini hapa mkurugenzi mtendaji wa shirika la Reli Tanzania Dr. Masanja Kadogosa anaenda kuelezea kwa undani zaidi nini hasa kimewasukuma wajumbe wao kutumia treni hii ya kisasa ya umeme.
Wangeweza hata kutumia ndege au kutumia mabasi, lakini wameamua kwamba kwa wajumbe wa Zanzibar, Zanzibar yote, kutoka Mtwara, Lindi, Dar es Salaam kwenyewe hapa, wengine tunawapitia Pwani pale Soga tutasimama na Morogoro, wote hawa watasafiri kwa SGR.
Kuna mtu sasa unaingiliana kwa unasikia kisa
Kwa sisi kwetu ni heshima kubwa, biashara vile vile kwamba tulikuwa tunakuja kusafiri na sisi kwa biashara ya kuwasafirisha. Wakati mwingine wanaweza hata kutumia mabasi au watumie kufuata ndege.
mimi nachukua sauti huku eh,
Lakini kwa TRC si jambo geni sana. Ukisoma historia yetu, wajumbe kutoka Mwanza huko kanda ya Ziwa huko wamekuwa tunasafirishwa kwa kwa ni historia inajirudia.
yaani mimi nachukua sauti huku kwangu inaingiliana na nanili inakuwa ni tofauti fulani.
Kwa hiyo ni heshima kubwa. Tunategemea kusafirisha wajumbe zaidi ya 600, lakini kwenye treni yetu tutakuwa na wasanii vile vile ambao wanaenda kwenye ukumbi wa Geita na tutakuwa na takriban watu kama 922 ambao tutasafiri na naamini kwamba baadhi ya waandishi wa habari hapa pengine tutasafiri na nyinyi vile vile. Kwa hilo ndio tukio ambalo ni kubwa, lakini hii itakuwa ni treni maalum, lakini haitaingiliana na treni zetu za kawaida. Kwa hiyo usafiri wa kawaida utaendelea kama kawaida. Na ndio maana asubuhi tulikuwa na treni imeondoka hapo saa 12, na sasa hivi umeona kuna treni imeondoka EMU au ya mchongoko. Hiyo ni ya kawaida, wasafiri wa kawaida. Baadaye saa 3:30 tutakuwa na treni nyingine inaondoka. Tunasubiria wenzetu kutoka Zanzibar, nafikiri tumeambiwa watafika kwenye saa 2:30 hapo na boti ya Azam. Na kufika mpaka kote inaweza kwenye saa 3, saa 3:30. Kwa hiyo labda kwenye saa 4 tunaweza tukawa tunaanza kuondoka. Yeah. Sasa nichukue maswali. Hakuna maswali. Ni statement. Maswali. Tuulizane tu maswali, msitoke nje sana ya hii, lakini muulize swali lolote kama kuna swali la kujibu.
Labda mkurugenzi, huu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo walitoa wakati wakiomba kura.
Yeah. Ndio. Ndio.
Nini maono ya shirika la reli katika utekelezaji huu wa serikali ya awamu ya sita, na ni nini hasa ambao nyie mnategemea kama wanareli kuona serikali ya CCM ikiendelea kujenga reli katika maeneo mbalimbali ili tuwe na mtandao mkubwa wa reli kupitia maono ya ilani ya CCM?
Ya, kwanza kama nilivyosema kwamba tunashukuru sana kwa kupewa hii heshima ya kusafirisha wajumbe, kwa sababu wajumbe tunaosafirisha ni wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM. Na chama ndio kilichounda serikali. Kwa sisi ni watumishi wa serikali iliyoundwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa ni heshima kubwa sana kwamba wenye chama, wenye serikali yao wanakuja kusafiri na treni. Sasa hau utekelezaji wote tunaofanya kwa utaratibu wa nchi yetu unatokana na ilani ya chama kilichopo madarakani. Na naamini kwamba watakapokuwa na safiri watakuwa proud na chama chao kwamba vitu maono ambao walikuwa nayo kwa kwenye makaratasi sasa hivi yanaonekana. Na vile vile inawapa nguvu ya kwenda kuzungumza kule, kwa sababu chama ni lazima kiuzwe, na kinauzwa na mafanikio ya yale ambayo waliwaahidi wananchi miaka 5 iliyopita kwamba tutafanya 1 2 3 4 5. Kwa mfano kama ujenzi wa kukamilika kwa reli hii ilikuwepo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2025. Kwamba tutaanza uendeshaji kati ya Dar es Salaam na Dodoma ambao tumeanza na tumaliza 25 yenyewe hii. Lakini kuna pande vingine vinaendelea. Na vitu vyote ukiangalia nafikiri iko kwenye ukurasa namba 59 kama sikosei, kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wanaelezea kwamba ujenzi wa kutoka Makutupora kwenda Tabora tutaanza, kutoka Tabora kwenda Isaka, Isaka Mwanza, then Tabora Kigoma, na sasa hivi tunategemea kusaini mkataba wakati wowote wa kutoka Uvinza kwenda Msongati. Vyote hivi ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa wajumbe wenyewe. Kwa sababu wajumbe wale ujue ndio wanaomchagua mwenyekiti wa chama taifa.
Lakini mwenyekiti wa chama taifa ndio rais wa nchi. Kwa hiyo unaweza kuona muunganiko huo. Kwa sisi tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kupata hii fursa ya kusafirisha na tuna imani kwamba akisha safiri na sisi basi hata kutusemea kule huko juu watatusemea vizuri, si ndio hivyo? Yeah. Yeah.
Ni nini kwenye zile step mbili za EMU ambazo zilikuwa under pressure navyo kwenye
Ndio. Ya, kwanza sasa hivi mpaka sasa hivi tunavyoendelea hatujapata uhitaji mkubwa sana wa kwamba treni tulizonazo zimezidiwa. Kwa mfano ukiangalia sasa hivi hapo nafikiri kwa around kama 60% iliyoondoka EMU. 60 au 50, 55 au 60%. Obvious kati ya high peak, yani wakati kuna peak kubwa ni kuanzia Ijumaa mpaka Jumatatu. Jumanne mpaka Alhamisi ni low peak. Unakuta treni zetu unakuta tunajaza 80% au 70%, asilimia 80 mpaka 70 na wakati mwingine mpaka 60%. Kwa hiyo hatujakuwa na hiyo pressure kubwa. Tukiwa na pressure kubwa, ujue hapa mpaka sasa zimeshaingia 8. Unaweza kuchukua sasa, unaweza kukuta kwa mfano ya leo ilikuwa ni Magufuli Express au ni Samia Express. Magufuli, lakini tuna Samia Express wakati mwingine mnaiona inapita. Na tuna Magufuli, Samia, tuna Nyerere Express na Kikwete nafikiri ipo, kuna Karume. Hizi zote tunakuta sio hatujaanza kuzitumia. Kwa katika EMU ambayo tumezileta mpaka sasa hivi ambayo ziko 8 tayari ziko hapa, tunatumia sana sana tuna alternative moja tu. Hatujapata mahitaji yale makubwa ya kusema kwamba tusukume zingine ndani. Kwa sababu lazima hata kama ni chombo cha serikali au cha public, lazima tuwe driven na demand kwamba kuna mahitaji hayo. Na sio kwamba unatoa treni hapa ikiwa na watu hata 100 kupeleka Dodoma. Yes. Yeah.
Mkurugenzi, samahani, vipi tathmini ya usafirishaji tangu mmeanza?
Ya tathmini mpaka sasa tunaenda vizuri sana. Obvious vizuri haina maana kwamba hakuna changamoto, lakini kwa maana tunaenda vizuri sana. Mpaka sasa tumeshasafirisha takriban ya watu zaidi ya milioni 1.4. Ni watu wengi sana, tunaelekea milioni 1.5. Kwa muda ambao tumeanza, ujue kwa mfano tumeanza Juni, lakini Juni tulikuwa na treni moja tu ya kwenda Morogoro. Ilipofika 25 tukaongeza treni nyingine sasa ya kwenda Dodoma. Lakini hasa kuanzia tarehe 1 ile ambayo Mheshimiwa Rais alikuja kutufungulia ndio tulianza. Kwa hiyo tunazungumzia kama miezi takriban miezi 4 5. Umesafirisha watu 1.4. Sasa ukigawanya kwa wastani unaweza kuona kwamba ni watu wengi sana kwa kila siku ambao tunasafirisha. Takriban kati ya watu 7,000 mpaka 10,000 kwa siku tunasafirisha. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa. Sasa mafanikio makubwa, obvious changamoto zinakuwepo. Obvious hatuwezi kusema kwamba changamoto hazipo. Kwa mfano kama hivi karibuni tulipata changamoto pale Ihumwa, lakini hatukusimamisha safari zetu, ziliendelea kama kawaida. Tunajua namna ya kuzihandle hizi changamoto zipo, lakini cha msingi na pengine kwa Watanzania kujua hiki kitu, hatutakuja hapa kuahidi kwamba hakutakuwa na changamoto. Hiyo tutakuwa tunadanganyana. Hivi hii ni halisia, sio mambo ya kwenye mtandao tena. Tuko we are really, hii ni operation. Operation inakuwa na changamoto zitakuwepo, challenges. Na ndio maana sisi tupo. Challenges zikiwa hazipo kabisa, zitaendeshwa na robot zile. Kwa changamoto zitakuwepo, lakini cha msingi tumejitayarisha vipi kukabiliana na changamoto ndio kitu muhimu. Hicho ndio kitu muhimu sana. Namna ya kukabiliana na changamoto ndio. LATRA wenyewe lazima wa certify kwamba mabehewa haya yanaruhusiwa sasa kupita kwenye reli yetu. Then tutaanza. Kwa hiyo tunategemea zoezi linaweza kuchukua kati ya miezi miwili mitatu hivi. Baada ya hapo tutaanza mzigo. By the way, kuna baadhi ya wafanyabiashara tayari wameshajitokeza ambao wanataka mzigo wao waanze kuchukulia Dodoma, which is a very good news. Yeah.
Mkurugenzi, vipi kuhusiana na hali ya wanaohudumu nchini, kwa sababu tumeshuhudia siku za hapo nyuma imekuwa mkitoa taarifa hali iko vipi kwa hivi sasa?
Wanaohujumu. Ya kwanza tushukuru sana jeshi letu au vyombo vyetu vya ulinzi kwa ujumla, sio jeshi tu la polisi, kwa ushirikiano mkubwa ambao wamepata, na naamini mmeona vitu ambavyo kufuatilia kwa wamekamata mara tani si saba, tani saba ni mzigo mkubwa sana. Kwa sasa hivi kuna hali ya utulivu. Hata tulivyovirudishia sasa hivi hatujaona tena hii chokochoko ikirudi tena. Lakini haina maana kwamba tunalala. Inabidi sasa tuendelee nao hii kwa sababu imetusumbua sana. Tulipokuwa na treni inasimama masaa 6, masaa 7 kwa sababu mvua zikinyesha tu sehemu zote ambapo wameng'oa zile earth wire zile ambazo zinapeleka hitilafu chini, maana yake treni inasimama. Kwa hiyo hii tutaendelea nalo, lakini kama nilivyosema kwamba cha msingi ni kwamba preparedness yetu ya kuhandle emergency.
Inapotokea emergency watu wanakaa muda gani, au tuna suspend shughuli kwa siku 3. Na Watanzania wajue, kwa mfano nilikuwa naangalia juzi, ilikuwa juzi nafikiri France, zilitokea train ilikuwa imetokea mgogoro kwamba train zimegongana, si ndivyo? Lakini wiki kama moja tatu zilizopita Uingereza watu walifanya wizi kama kwetu hapo. Wakang'oa zile kopa na train zikasimama. Kwa mambo yanatokea. Cha msingi ni kwamba kama taifa, kama sisi ambao tumepewa dhamana hii, tumejitayarisha vipi kuhandle emergency inapotokea. Kwa sababu watu waovu hatuwezi kuondoa katika society, watakuwepo tu. Cha msingi ni namna tunavyohandle, ama tunavyohandle situation inapotokea. Na nafikiri ndio kitu ambacho tunafanyia kazi sana kuhakikisha kwamba tuna vijana wetu inapotokea emergency basi watu wasipate wakati mgumu kwa muda mrefu. Ndani ya muda mfupi imesharudishiwa nini, safari zinaendelea. Yeah.